Mtazamaji, licha ya changamoto ambazo zimezidi kukumba mtaala wa CBC, haswa majukumu ya wazazi katika masomo ya wanao, hatimaye wazazi kutoka eneo bunge la Wundanyi huenda wakawa na mtazamo mpya wa mtaala huo baada ya shule moja ya msingi eneo hilo kuwahusisha katika mtihani wa wanafunzi. Kate Simiyu anaarifu zaidi.
Eneo la Wundanyi, mji wa milimani. Mandhari na hewa safi hapa zikiashiria mazingira bora ya kuendeleza masomo. Ni zoezi lililowahusisha wazazi na wanafunzi kutoka shule hii ya msingi ya Twinbird. Na sio zoezi tu, ila ni mtihani kwa wanafunzi, hatua ya kuikuza mtaala wa CBC.
I am happy because we have sold cultural things and we remember the things which happened a long time ago, like dancing, traditional dances, singing, reciting poems, and we know how to cook cultural foods, and now we know how things were happened a long time ago.
Sherehe ya leo imefundisha hawa watoto wetu namna ya vyakula vya kienyeji, kwa sababu wengi wao ni watoto ambao hawajai jua vyakula vya kienyeji jinsi vilivyo.
Ni hisia kutoka kwa baadhi ya wazazi tu walioweza kuhusishwa kikamilifu katika shughuli tofauti na wanao, kuanzia uuzaji sokoni, upishi wa vyakula vya kienyeji na pakubwa lugha ya uuzaji sokoni. Shughuli hizi zote zikiwa na lengo ya kukuza elimu kupitia mtaala wa CBC.
I encourage the parents. CBC is the best thing that will happen to this country. And CBC is the best curriculum ever. Because when we do the interclass competitions, you will notice the difference in terms of the general knowledge and the specific learning areas that are found in 844 and in CBC. You see, these kids have acquired what we call higher learning skills.
Leo umeona watoto wameweza kujua jinsi ya kuuza. Ukienda katika hisabati kuna topic inaitwa nini? Money. Leo unaona wamejua jinsi ya kuuza na kununua. Hawa wenyewe wamepata experience ya kutosha.
Aidha, wazazi wanasema kuhusishwa katika zoezi hilo kumewafungua macho wengi waliokuwa wakipinga mtaala huo wa masomo kutokana na gharama, haswa wakati huu ambapo uchumi umeathirika pakubwa.
Hata kama ni gharama sana, lakini kwa upande wa watoto wetu kuna mambo mengi sana watakuwa wanajifunza kupitia huu mfumo wa CBC.
Wazazi wengi wanasema kuwa ni mfumo ambao uko ghali, lakini kama wazazi tukishirikiana na tukisaidiana tutapata kuwa CBC itakuja kutusaidia katika kunecha ile talenti yao.
So CBA is the competence-based assessments, and this grade 3 project is one of the CBA where it is implementing CBC.
Kwa sasa wito umetolewa kwa jamii kukumbatia mtaala huo wa masomo wa CBC. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.
Na mbali na hayo ni kwamba maafisa